Manze, si niliwaambia shida ni economy. Sasa jana mmejionea ati sasa wanajeshi, there is a possibility mtakuwa mnakutana na wanajeshi wa Kenya kwa vibanda wakienda kutafuta lunch. My friend, ukijua vile Kenya wanajeshi walikuwa wamepewa heshima, sasa their feeding program, pesa yao ya kufeed inakosekana. And you have a president anauliza watu, mnataka nifanye nini? Mnataka niende aje? And Kenyans are telling you, enda venye ulikuja, because you are hurting our economy. And your card of kugawanya wa Kenya along the tribal lines, it will not work. Today I have seen you have another narrative. People are asking wenye mmelipa at yo Luos have two ministers, they are not protesting. Luhyas have two ministers, they are not protesting. Kalenjins have two ministers, they are not protesting. Mount Kenya have 8 ministers and 17 PSs, they are protesting. My friend, that line will not eat. It is so tired. Ilitumiwa kwa wazazi wetu kuwakandamiza. It will not work. Because who is called Mount Kenya? Who is called Mount Kenya? Nani huwa anaenda hospitali anasema mimi naitwa Mount Kenya and you have 8 ministers and 17 PSs? My friend, a person goes to hospital as an individual. I will go to hospitals as Majuis. I will ask for vaccines as Majuis. Duka yangu itafungwa. Hakuna duka huwa inafungwa ya watu wa Mount Kenya. Huwa inafungwa ya individual as a person. Albert Ojwang, kwa sababu alikujua Homa Bay. Alikujua Homa Bay kama Luo. Alikujua kama Albert Ojwang individual. Hawakutaka kujua kama hawa Waluo wao kwa government. Ama mnataka kutuambia Albert Ojwang aliuliwa na their own colleagues who are in the government. Now because there is a guy called Ndiang'ui who is missing. Ana miss because ni Mount Kenya ama ana miss because he's an individual na ni mtoto wa mtu ambao wanaumia. Hawa watoto wote wameuliwa kwa street. Wanauliwa, do they know even the region they come from? My friend, Kenya we are suffering as individuals. Mtu akiwa minister ama PSS anafanyia kazi familia yake. Pesa mshahara hapelekai Mount Kenya, anapeleka kwake kwa watoto wake na bibi yake. Bandi akilipwa anapeleka pesa kwa watoto wake na bibi yake, apelekai kwa Luos. Mutahi Kagwe akilipwa anapeleka salary kwa bibi yake na watoto wake, hapelekai kwa Mount Kenya. There is nothing like Mount Kenya, my friend. So the people who are advancing that agenda, my friend, muko miaka 20 nyuma. Saa hizi people don't care which region ministers come from. Hata upeane the entire in Mount Kenya region. If people are suffering, they are suffering in the entire country. And that's what Ruto should know. We are in a different dispensation. As simple as that.